Hello, habari, karibu Bar Sports ndani ya Bongo Buzz. Na leo ni siku nyingine tena tunakuja hapa na topic nyingine kuhusiana na mambo ya michezo. Na leo tutaenda kuongelea swala la Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye tunafahamu kabisa ni mchezaji ambaye wakati anafika Tanzania alikuwa ni mchezaji wa Simba, ikaendaenda baadaye akaja akaondoka akaenda RS Berkane, lakini tunafahamu hapo katikati alijiunga na klabu ya Young Africans na kwa sasa amecheza kwa msimu mmoja tu akiwa Young Africans, na mpaka sasa hivi tunavyoongea sio tena mchezaji wa Young Africans, ni mchezaji wa Singida Black Stars. So katika nani yetu ya leo tutaenda kuangalia, je, kwa mchezaji kama Clatous Chota Chama, kwa yeye kuwa timu kama Singida Black Stars kutoka kuanzia Simba kuja Yanga mpaka Singida, huo ni mwelekeo chanya kwake ama ni mwelekeo hasi? Yaani ni anapanda ama anashuka kwa reputation yake, kwa heshima yake. So baki na sisi hapa hapa ili tuendelee kukupa mambo mazuri kabisa. So Ima, mambo vipi?
Niambie mzee wangu. Mambo safi kabisa bosi wangu.
Kama kawa mzee.
Fresh kabisa mwanangu.
Okay, so tunafahamu kwamba katika listi ya wachezaji ambao wameachana na klabu ya Young Africans, mmoja wa wachezaji ambaye ameachana na klabu hiyo ni Clatous Chota Chama.
Yes, tunafahamu. Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka kabisa huyo.
So nilikuwa nataka kujua kwa maoni yako, unahisi ni uamuzi sahihi kwa Clatous Chota Chama kwa heshima yake ambayo ametupa kwa miaka kadhaa katika nchi yetu ya Tanzania kucheza mpira hapa, na pia amepata bahati ya kucheza klabu zote mbili kubwa, nikizungumzia klabu ya Young Africans na klabu ya Simba.
Ndio. Young Africans na Simba Sports Club.
Yeah, unahisi kwake ni jambo sahihi kwa yeye kutoka katika hizo klabu kubwa na moja kwa moja kwenda katika klabu ya Singida Black Stars, au unaona kama hili inaweza ikawa ni anguko kwake ambalo mwisho wa siku itakuja kutokea ile mambo kama alikuwa anawakuta kina Meddie Kagere, kina nani?
Ni kama follow up. Meddie Kagere, yes.
Wewe unaionaje hii issue?
Kwanza kabisa kwa Clatous Chama kutoka kipindi kile alipokuwa Simba, baadaye akaenda katika klabu ya RS Berkane ambayo inashiriki ligi kuu ya ni Morocco hivi ile klabu ya Morocco.
Yes sir.
Sasa baadaye akaja tena nini Simba, after hapo tena Yanga. Sasa ukiangalia hiyo trend kwamba alikuwa Simba akaenda nje ya Tanzania, akawa sijui msimu mmoja kama sikosei au nusu msimu, akaja tena Simba. Sasa ukiangalia kwa status ya Chama, Chama ni professional player bro.
Ndio.
Sasa ukiangalia hapo tunategemea kwamba mtu ambaye ni professional player kutoka Tanzania hapa aende mbali zaidi kama kina Mayele, kwamba anavyoshiki ile club ya Africa, zile mechi za club Africa zile, aonyeshe kitu tofauti ili aende mbali, labda aende hata South Africa, aende Misri, aende wapi. Lakini sasa ukiangalia kwa Chama, yeye alitoka Simba akaenda nje ya Tanzania, akaja tena Simba, baadaye sasa kwa bahati mbaya akaja tena Yanga. Sasa Yanga kwenyewe kakaa nusu msimu tunafikiri. Nusu msimu akaenda Singida Black Stars. Kwa mpaka hapo mimi ninavyoona kwamba mpaka hapo kwamba hilo kwa Chama ni anguko. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa status ya Chama, Singida Black Stars hawana cha kumuofa Chama. Yaani kwamba sijui itachukua labda kombe labda la ligi, itachukua sijui itachukua nafasi ya kwanza labda klabu za nini mechi za Afrika, labda Afrika sidhani. Lakini sasa labda mambo mengine nje na masuala ya hizi kombe sijui ya watu na nini, labda kwa sababu fedha. Lakini kimpira, kiprofessional mpira, Chama kwenda Singida Black Stars kwa status ya Chama, kwa sababu kwa Chama ni kama figure fulani kwenye hizi timu za Simba na Yanga. Mpaka kuna kipindi fulani kama nakumbuka Engineer Hersi alisema kwamba natamani siku moja Yanga acheze, Chama acheze hapo, Chama achezee klabu ya Yanga. Sasa bahati mbaya Chama kaja Yanga, lakini kila ambacho nafikiri uongozi wa Yanga uli expect kwamba Chama kija Yanga kuna kitu fulani hivi ata offer. Naona makocha wenyewe, yani makocha wenyewe naona labda mategemeo yalikuwa ni negative.
Akijawa hivyo, si ndivyo? Matarajio na mategemeo yamekuwa tofauti.
Naona makocha wenyewe kabisa wameona kwamba yani kwa mchezaji wa Yanga labda hana kitu kipya cha kuiofa club. Ndio maana ukimuona hata kocha alikuwepo kabla hata ya kocha mpya wa Yanga, mtu kama nani kocha alipita yule alikuwa mpange mara kwa mara Chama, anaanza dakika 70, 60 anaingia Chama, na akiingia sometime akianza anatoka. Nafikiri kwamba hiyo ndo follow up, yani fall down kwa Chama, kwa sababu ukiangalia Kama mfano kama wakina Meddie Kagere hao walitoka klabu kama Simba hivi wakaenda sijui Namungo FC, baada ya hapo wakakutana nini, yani wamedrop sana.
Yes. Wanazidi kuflop, yani
Yani inafika mahali Chama, sio vibaya, itafika mahali Chama, unamzungumzia Chama, itafika mahali Chama atakosa timu.
yeah.
Mimi nipo tena ni Tanzania, kwa sababu kwanza atademand mshahara mkubwa, alafu pia age goes, age go mshahara mkubwa, alafu sasa klabu ambazo zimebakia ukiachana na hii Singida Black Stars hazina uwezo wa kufanya wa kumwafford Chama anachokitaka, labda mwenyewe labda tu amue labda kucheza kama wenzake kina Kagere, bwana kama bwana mna mtakachoni offer nitakifanya, nitakipokea.
Ndani ya Tanzania, si ndivyo? Yes. Yeah.
Lakini kwa status ya Chama tunategemea kwamba Chama angekuwa ni kama gate pass kwa wachezaji wengine wa kimataifa, kwamba ninapokuwa klabu ya Simba itanitangaza mimi, nitaenda wapi? Nitaenda kimataifa zaidi kama kina Mayele na wengineo. Kama kina mfano mzuri Nixon.
Yes.
Nixon historia yake ikoje? Alitoka Simba akaenda nje ya Tanzania, baada ya hapo akaja Simba, baada ya hapo ikawaje? Simba akacha na mtaji Nixon tena akazidi kudrop.
Yeah.
Sijui sasa hivi kwa wapi Nixon, sifahamu.
Yuko anacheza kwao.
Mfano mzuri nani? Mfano mzuri nani huyu Morrison ilikuwaje? Alikuja Yanga,
Ila bora Morrison anajitambua kidogo.
Alikuja Yanga akaenda Simba.
Morrison ni mjanja.
Simba tukakuja kushtuka sijui kwa klabu gani ambayo sio daraja hii.
Hivi alitoka Yanga akaja Simba, akatoka tena Simba akarudi Yanga, then akaenda kwa nchi za Kiarabu.
Yanga akaja Simba, Simba akaenda Yanga, mwisho akaenda nje baada ya sikia Morrison alitoka Simba akaenda Yanga.
Yeah. Yes.
Alivyoenda Yanga akaenda sio South Africa. Wakati kipindi Nabi alivyohama Yanga, Nabi akaenda timu ya Nabi kule kamshinda sio majeruhi hapa na pale nani, baadaye akaenda Tanzania klabu moja ya Ken Gold msimu uliopita
Okay, yes. Kuna hapa katikati alikuwa FAR Rabat. Alienda FAR Rabat, anasema sasa kule ndo akapata majeraha ambayo akamweka nje muda mrefu, so akawa anahitaji club baada ya kupona akawa anahitaji club ya kufanya mazoezi.
Farabat akapata majeraha ambayo amemfanya klabu ambayo ni mazoezi akaja Ken Gold.
Ndo akaja hapa Ken Gold. So hapo yeah.
Sasa hivi yuko sijui timu gani huko za Waarabu.
At least mimi namuona yule anajua kitu gani anataka.
At least Morrison kabisa, lakini mimi for me Chama ni kwamba Chama ni kana kwamba ni yeye mwenyewe tukashindwa kutafutia soko la kimataifa. Mimi nafikiri kwa status ya Chama, kwa legacy ya Chama, yani haikuwa kitu sahihi. Sio labda ni fedha, ila sifahamu, lakini haikuwa kitu sahihi kwa Chama kwenda Singida Black Stars.
Ndo hapo nataka nije nikuulize swali. Nataka nikuulize swali kidogo hapo.
Ndio.
Katika hizi transfers, yani katika haya mambo ya usajili, kuna timu, kuna mchezaji.
Yes.
Timu ina malengo, mchezaji naye waga na malengo.
Ana malengo yake.
Kila mchezaji ambaye anataka kwenda timu fulani huwa ana malengo yake ambayo anataka ayatimize kwa profile yake yeye mwenyewe, yani katika CV yake. Umeona? Kipindi Chama anaondoka Simba anakwenda Yanga, kitu pekee alichokuwa anakitaka, alikuwa anasema anataka ashinde kombe la Afrika, kwamba Champions League.
Ndio. Kombe la Afrika. Ndio.
Hiyo ndio ilikuwa maono yake na malengo yake kama mchezaji, kwamba hata kama ikija ikitokea amestaafu, at least awe ashafanyaje, amecheza fainali ya kombe, hata kama asipochukua ukashika ile kombe kabisa amechukua, umeona.
Sahihi kabisa, sahihi ndio amechukua, yes.
Lakini sasa hivi na kipindi wakati yuko Simba pia tulikuwa tunafahamu alikuwa ile timu, sababu ni timu ambayo ni kubwa pia na ina malengo mazuri ya kuchukua pia. Sema sasa kwa baadaye sasa katika kulingisha Simba haifanye vizuri, then Yanga inafanya vizuri. Kwa nahisi kwa maono yake aliona Yanga ndio sehemu sahihi yeye kwenda, na engineer pia alimwambia come and join us ili uweze kupata kombe la Afrika, umeona.
Unachokihitaji ya Afrika, yes.
Hapo tunaweza tukasema alikuwa na malengo mazuri. Hata kipindi kile alipofight akaenda Balkani walipokuwa wamemchukua ni malengo mazuri. Nashindwa kuelewa malengo yake sasa hivi. Singida is a very big team, sikatai, ina superstars wakubwa sana. Lakini sio timu ya mwaka huu au mwaka kesho ikaja ikachukua ubingwa wa Afrika hata siku moja.
Sio Afrika hata wabingwa watu wa Tanzania.
Unajua hata kwa nje kilio kikubwa cha Cristiano Ronaldo ni World Cup bro. Yaani yule jamaa atachelewa kustaafu kwa sababu ya World Cup tu. Yaani angekuwa amepata ile World Cup ambaye katika nchi yake, ingempa kidogo afueni ya yeye kufanyaje, tuliza zile hasira yake, aona nimeachieve malengo yangu yote, nimefanyaje, nimeyafanikisha.
Sawa kabisa. Angesha retire. Costa.
Lakini inakuwa kwake inakuwa ni ngumu kwa sababu anataka kuipa nchi yake kitu ambacho kitakuwa kama alama kwake. Na yeye yani hiyo bado anaona hajafikia. Mtu kama Messi anakuambia hata this World Cup anaweza asicheze kabisa. Hata hapa hapa kwenye hizi mechi ambazo za kuqualify tukicheza World Cup, anakwambia inawezekana ile mechi ya mwisho aliyocheza ndio ikawa mechi yake ya mwisho kabisa, kwa sababu ashamaliza.
Anataka nini tena? Kacheza timu kubwa Barcelona, kachukua World Cup, he is favorite, watu wanampenda, yani kasha achieve kila kitu.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Barcelona.
Yani ni mtu ambaye sasa hivi ukimsimamisha pale ni kioo kwa wachezaji wengi sana, na kila mtu anatamani apite ile njia ambayo Messi amepita. So sijajua kwa Clatous Chota Chama kwa yeye kwenda Singida Black Stars ni kwamba ndo pension, ndio unachokisema hela, kwamba anatafuta sehemu ya kustaafia ili akusanye maokoto, maybe ataisaidia Singida, lakini kwangu mimi kimalengo, sijui miaka yake vizuri, ana miaka mingapi?
Sometimes ni hela kwamba nisiwe jobless, yes, yeah. Akusanya maokoto basi. Yes. Labda Chama nadhani kwenye 30 na kitu, 35, kwa sababu
30 na kitu, 35 maybe 33, 2 hivyo umeona. So maybe anaweza, lakini sijajua nini malengo yake. Lakini ingekuwa mimi mtu wa kumshauri Chama, ningemwambia atoke nje ya nchi, yani ya nchi ya Tanzania namaanisha.
yani move kwenda kwao, heshima,
At least hata angecheza kwao ingekuwa heshima at least, au angetafuta timu Uarabuni zile za wapi, Libya, wapi wapi, still waga wanahitaji watu.
Libya
Umeona kama Al Tripoli wale fresh kabisa, Al Tripoli I mean, no, wanaitwa Al Ahli Tripoli, something like that.
La Triple S.
Yes, umeona hivyo. Lakini kwa hapa sijamuelewa kiukweli malengo yake ambayo anakwenda nayo mpaka sasa hivi. Maybe ngoja tuone. Sasa unajua shida ya nchi yetu kwamba na ligi yetu iko na kitu kimoja. Mchezaji anapoanza kuhama timu na kama akiwa anaipenda sana nchi. Unajua pia wachezaji wetu wa Bongo bwana, wao wachezaji wa Tanzania wanaokuja kutoka huko wanapendaga sana nchi yetu. Na si unajua sababu ndugu yangu?
Ya sababu na kila mtu anafahamu sababu.
Ipi?
Kwa Tanzania hapa maisha kwanza kuna starehe za kila aina.
Ehe, maisha marahisi, wadada zetu hawa nini umeona, so waga zinawateka.
Marais starehe za kila aina, yes.
Ndio maana kuna mtu kama kina Meddie Kagere, yani yuko lazi atoke Singida, toka Singida tenda Namungo, toka Namungo atenda sijui wapi, sijui Dodoma Jiji, akitoka Dodoma Jiji ataenda sijui mwisho wa siku utajikuta uko Mtibwa, utajikuta uko wapi huko, mwisho wa siku inakuwa mtihani tu.
Ni Nyamongo, Mtibwa, yes.
So nakuja kwako mara mwisho. Nataka sasa wewe tu clear kabisa hii swala. Unahisi amefanya kitu sahihi ama kwa sababu ndio yupo katika umri ambao unampasa akusanye tu maokoto yake then asepe?
Mimi nafikiria kwa uamuzi wa Chama kwenda Singida Black Stars sio uamuzi sahihi, labda kama ulivyosema, inawezekana kuna factors ambazo za nje ambazo mimi sio za kimpira, labda za nikusanye pension yangu ya mwisho hii, in case nimekosa timu nitoe nyumbani, timu za nyumbani kwetu nitachezea. Lakini ukiangalia pia nadhani nishakwambia hata off mic kwamba hivi ukicompare currency ya Tanzania na currency ya kwao, kidogo kwao hela yao kidogo ni kwacha iko chini zaidi.
Yes. Ndio kwa nazungumzia kwacha. Yes.
Kwa unakuta ni bora achezee hapa Tanzania kwa sababu ya fedha kidogo sisi iko juu, alafu pia kwa ligi za Tanzania kidogo ndo zinalipa hela nyingi kwa sasa hivi kwa Afrika Mashariki mpaka Afrika na Kati ndio vilabu ambazo kidogo sasa hivi vinaweza kulipa wachezaji fedha nzuri. Ushaona?
Yeah.
Nafikiria hivyo, lakini kwenye issue ya professional kimpira nadhani kwamba Chama yani baada ya kwenda mbele anarudi nyuma.
Yeah. No, okay.
Kwa sababu ukiangalia hata mfano hata huko Ulaya unakuta mtu labda anacheza cheza sana, yani kama kusema hivyo ana kila kitu, ndipo anaamua sasa kurudi labda vilabu vya chini, labda wakati anaanza labda mpira alikuwa anacheza klabu gani, vilabu vyao za nchini mwao.
Na mara nyingi wanafanyaga heshima wanarudi katika nchi yao. Yeah.
Nafikiri kwa Chama for me kwamba ame drop, yani baada ya kwenda mbele kodi nyuma.
Yeah.
Sio picha nzuri kwake, lakini kuna kitu ataofa Singida Black Stars. Timu itapata faida kupitia Chama, lakini Chama mwenyewe
Na mimi najua ni sehemu gani wanapotarget, unajua ni wapi? Kwenye mashindano ya kimataifa, sababu wameingia Confederation.
mashindano ya kimataifa, wameingia Confederation, lakini
Kwa hiyo wana ile imani kama vile Azam wanapokuwa na ile imani kwamba wanasajili watu ili waje wasaidie kwenye Confederation, kwa hiyo wanahitaji experienced players.
wana yes players, yes,
Umeona? Sasa Chama da kuna watu wanajua wanasemaje? Yaani leo unaondoka afu ndo kitu kinaenda. Yaani by the time anaondoka Simba, ndo Simba ndio anavaa medali.
ndio Simba na
Kwa hiyo kakosa medali, ameenda Yanga kwa tayari washakusanya, washapata medali ya CAF.
medali ya
Wakati ameondoka msimu huu ambao yeye kaondoka, ndo Simba naye anaenda anachukua medali.
anapata medali ya CAF.
Umeona? So fungu la kukosa sema ama.
Hamna, ndio ile mtu unakuwa na malengo na malengo yako fulani, lakini timu na haipitishi malengo yako ambayo umejipangia mwenyewe kama player.
Ehe. Yeah. Ngoja tuone itakapokuwa. Ila mimi naona ndo sababu kubwa ni kwamba wanataka wasaidie.
Yeah,
Na unaionaje?
tusubiri tuone kwa sababu tusubiri tuone kwa sababu labda Black Stars Singida anaweza wakafanya wonders,
Tumalizie malizie.
Ndio hicho kwa nataka nikuulize, wewe unaionaje katika Confederation?
Wakavaa hata medo labda, yani tusubiri, yani Confederation, kwa sababu kama Singida kweli, kwa sababu Singida pale kuna Aucho, kuna Chama, kuna wengi tu pale ambao ni wachezaji ambao wana uzoefu. Labda tunasema sababu mpira una matokeo yake, yani matokeo ya katili sana. You never know. Singida ikaendaenda hivyo, ikaendaenda hivyo, shwa finali. Wakavaa medo.
Itakuwa ni timu ya kwanza Tanzania imefanya maajabu.
Itakuwa ni timu ya kwanza kwa Tanzania. Mtu subiri.
Yaani haijakaa ujezi, club zetu zina miaka 30 na kitu babu.
Tusubiri kwa sababu ukiangalia hata kule Ulaya
No, hivi Simba na Yanga za miaka mingapi? Almost 60,
Simba na Yanga si moja sijui na 40 na ngapi nini. Yaani Simba na Yanga almost muda mrefu sana zime.
na muda mrefu. Lakini miaka hiyo yote ilikuwa alikuwa anakaa interval ya miaka mingi sana ambayo ndio wanakuja wanashiriki finali za hivyo.
Hiyo yote imekuja kuvaa kainta mingi sana.
Na ni Simba ndio isha kushiriki finali moja huko nyuma, na Yanga ndio ikaja imeshiriki hapa, na Simba ndio imekuja tena kushiriki tena, zote ni za nanili Confederation.
Finali moja kwa nyuma. Shiriki. Ndio maana nakwambia hivi, tusubiri tuone, labda mpira bwana matokeo ya katili sana. Tusubiri tuone, huwezi kujua labda Singida Black Stars wakamfikisha nchi ya ahadi Chama. Tusubiri tuone.
Sema it's a good thing wamefanya, wamefikiria. Ni kitu kizuri sana, lakini kimchezaji kama mchezaji it's not the right move.
Nafikiria tusubiri tuone. Ya
Ni bora, mimi naona bora angeenda hata Uarabuni, na alikuwa anapata, mbona kina Bareka walikuwa wanaenda, wachezaji wengi wanaenda, kina Himid Mao unamfahamu Azam.
ni bora angeenda hata nchi. Wanaenda. Kaenda Musonda timu ya Libya, kaenda Musonda ambaye alikuwa Yanga sasa yuko Libya huko Musonda, Kedi Musonda kaenda Libya huko.
Yes. No, Musonda yuko Israel.
Yuko wapi? Israel, kaenda Israel kwa Musonda.
Yaani anaenda yeye na mabomu huko fresh.
Uko fresh, kaenda Israel huko.
Ndio mpira ndugu yangu. So si tunafunga kama hivi. So tuambie hapo kwenye comments, unahisi Clatous Chota Chama ili chaguo alilochagua au uamuzi aliofanya ni uamuzi sahihi kwake yeye? Na je, Singida Black Stars wamefanya kitu bora ambacho unahisi kitawasaidia katika mashindano ya kimataifa ya Confederation Cup, ama ni ili mradi tu wamepata mchezaji mkubwa ambaye ana jina kubwa Tanzania? So until next time, tukutane wakati ujao. Ciao.